Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, tuko na Vai ambaye katika series ya Dunia ambayo ndo series inafanya vizuri kupitia YouTube sasa hivi. Vai yule ambaye mke halali kabisa wa mzee Manyanya Mtumbari. Vai, mambo?
Poa.
You good?
I'm good.
Okay, sawa, ningependa kujua da mafanikio ya series ya Dunia inavyoenda, the way watu walivyoipokea, naona habari ya mjini sasa hizi ni Dunia. Vai kama Vai, unaiongeleaje haya mafanikio?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu. Unajua mnafanya kitu then Mungu naye ana bless. Mimi nahisi ilikuwa ni wakati sahihi na mafanikio tuliopata ni makubwa na mengine yanakuja. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kasti ambayo umeicheza katika Dunia ni maisha yako halisi au ni tofauti, ni mtu tofauti kabisa kule Vai sio yule?
No, mimi sio maisha yangu halisi. Ile ni character tu nimepewa, nimejaribu kubeba uhusika ili kuelimisha watu na kuburudisha pia.
Labda unaweza ukamuelezeaje Vai wa kwenye Dunia?
Vayo kwenye Dunia ni mama fulani hivi ambaye yuko hajali, yuko busy na maisha yake, I mean, lakini unajua kitu chochote kenye advantage hakikosi disadvantage. Faida zake ni mtu ambaye anasali sana, anampenda Mungu, hajawahi kumchiti mumewe kama mshawahi kuona. Kutokana na yote aliyopitia, by the way hakuwahi kufikiria kumchiti mwanaume wake. Kwa hiyo yeah, ni huyo.
Unahisi makosa yake labda ambayo alikuwa anakosea kama mwanamke inabidi atimie, yapi ambapo alikuwa anacheza na hivyo vitu Vai ambavyo vilikuwa inabidi avifanye aonekane kama mwanamke kamili, huenda hata mume wake asingeenda kwenye mchepuko?
Caring tu. Alikuwa hayuko romantic, hawezi kuongea na mwanaume wake vizuri. Yeye muda wote ni mtu wa kazi, sijui nini, sijui sometimes havihitajiki hivyo. Yaani inabidi ukiwa kazini ufanye kazi, ukiwa nyumbani play part kama mama au.
Sasa Vai kwenye maisha halisi wewe ni mtu aina gani? Labda unaweza kumuelezea?
Mimi ni mpole, mstaarabu, watu wasichokijua. Yeah. Nampenda Mungu, nasali sana, basi.
Unapenda pesa?
Of course yes, napenda pesa.
Pesa na mapenzi, ipi hapa inachukua nguvu? Ipi inachukua nafasi?
Kila kitu kinachukua nafasi yake kutokana na wakati. Kuna wakati pesa inahitajika zaidi, kuna wakati mapenzi yanahitajika zaidi. Kwa hivyo vitu vina umuhimu.
Ushawahi kudate na mtu kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo?
No.
Vigezo vya kudate na mwanaume ni nini na nini ambavyo unavizingatia vya kwanza?
Nakiwa tu cha Mungu, tafutaji. Unaona kabisa kuna mwanaume huyu anafaa kuwa baba, huyu hafai kuwa baba, huyu anafaa kuwa mume. By the way, mimi nampenda mwanaume, I mean tayari niko naye, kwa hiyo sijui nisemeje yani. Yeah.
Upo kwenye mahusiano na maanisha? Bado hujaolewa lakini.
Bado.
Lini kuolewa?
Tasikia tu.
Mna muda gani lakini mpaka sasa hivi?
Miaka mingi. Sijui nafika hata 10, 15 huko.
Ni kicheko au?
Ni kicheche?
Kicheche I mean.
No.
Nani hajulikani, sio star.
Sio star.
Kwa nini labda ukuamua kuwa na mahusiano na mtu mwenye star? Alafu mna miaka 10 hajakuwa bado.
Tunameka kwa nini sikuwahi kufikiria? By the way, mimi sijawahi kufikiria kuwa na mwanaume ambaye tunafanya kazi moja. Mimi sanaa naijua ina vitu vingi na mambo mengi, kwa hiyo huo moyo wa kuhendo sina. Kwa hiyo napenda tu mwanaume ambaye anafanya biashara na ndo nilompata. Kwa hiyo inatosha.
Sawa, miaka 10 upo naye kwenye mahusiano, why kinachofurahisha hapa kuingia kwenye ndoa?
Don't process bro, na utayari kwamba sisi tuko tayari.
Lakini unatamani kuingia kwenye ndoa.
Ni ndoto ya kila mwanamke.
Sawa. Cha kumalizia, najua ni una mashabiki wengi sasa hivi. Dunia imechukua nafasi kubwa tofauti na series ambazo unaziangalia nyuma. Ni vitu gani ambavyo mmevizingatia mpaka sasa hivi ndo mnakuwa mna viewers, yani kuangalia watu wengine tunaangalia Dunia tu sasa hivi?
Yeah, kitu ambacho tumezingatia kikubwa sana, tumebeba uhalisia wa maisha. Yaani ukiangalia Dunia, kila mtu ambaye alishawahi kukutwa na kitu au tukio au maisha fulani, unakuta kuna mtu mlevi tumemgusa kwa namna yake, kuna mtu yuko busy sijui tumemgusa, watoto wa 2000 tumewagusa, kina Mati. Kwa hiyo unakuta vitu vingi tumevibeba humo. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, kwa mashabiki zako wanaokutazama,
Nawapenda sana, Mungu awabariki, waendelee kutufuatilia.
labda wanajiuliza Vai sasa hivi karudi, kaamua kurudi sasa kwenye engo kama mke bora na vitu kama hivyo. Unatuhakikishia vipi hautakuwa tena na mambo yako busy mpaka mume akasababisha kuondoka kwa mara ya kwanza iliyotokea?
Manyanya haendi tena sehemu nyingine. Waendelee tu kuangalia.
Unawashukuru wazazi wake Manyanya, maana bila Manyanya, bila wazazi wasingerudi Manyanya.
By the way, nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Ni wazazi wake na Mungu pia amefanikisha Manyanya kurudi.
Alikuwa anakuambia mapenzi ni watu wawili, yaani sio hata wazazi hawahusiki, mama na baba tu. Sasa hivi imekuwaje unafikiri mpaka wazazi wamekuja kumrudisha yeye ndo kaamua kurudi? Kwa nini hajaamua kurudi yeye kwa moyo wake?
Ndio uone hapo kwamba sio kwamba mapenzi ni ya watu wawili. Kuna wakati vikitushinda inabidi tutafute solution. Mimi naona solution ni kuwatafuta wazazi na by the way wamefanikisha, si ndio? Kwa hiyo kuna wakati kuna baadhi ya vitu vikitushinda tunaweza tukatafuta misaada. Lakini hivi vidogo vidogo hivi tujifunze kuhandle sisi wenyewe.
Lakini kwenye mahusiano yako ya kawaida ya uhalisia ukweli, kuna ups and down. Muda mwingi umeniambia upo miaka 10. Ishakutokea labda vitu kama vilivyotokea kwenye dunia hivi, kugombana na mpenzi wako, kwata kuachana, labda mama au nani akasaidia mtu nje?
Hakuna, kwa sababu amenyooka. Asante.